Crazy Rocket now available on PMBet.
Max. Yaani hawa wachezaji hawa.
Pacome aende tu.
We mimi nasemea hebu nisikilize basi.
Sasa umetaja wawili.
Mbona ndugu yangu, yaani huyu amesema mchezaji gani akiondoka utaumia.
Eh. Mm.
Ki Azizi. Hajasema wachezaji gani wakiondoka, amesema mchezaji gani.
Mm.
Kwa sababu ujue mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Kwanza hao wachezaji Pacome, Aziz Ki, alafu na nani na Max ndo wachezaji ambao wamenipa trend mjini.
Max. Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Yaani kuwa maarufu.
Yani wale hao wachezaji watatu hao ndo wamenipa umaarufu mjini. Max, siku ya Max yenyewe ile ndo siku ya kwanza kutoka.
Na nakumbuka ulichomekea siku hiyo.
Nilichomekea.
Mm. Na shuka liliingia ndani ya nani?
Liliingia.
Shuka alikuwa amejifunika bwana, ndio hivyo.
Yani ndo siku ambayo nilisema kwamba goli zangu ni hizi,
Tano.
kama zikipatikanika zaidi ya 5 za mtu mwingine sio za kwangu. Yaani nithibitisha kabisa kwamba goli ni hizi, zikipatikanika zaidi ya 5 au chini ya hapo sio za kwangu, ni za mtu mwingine.
Nakumbuka hiyo siku.
Na Max atafunga goli la kwanza na atafunga goli la mwisho.
Mm.
Pale ndo jina limepatikanika.
Mzee wa mashuka.
Mzee wa mashuka, mzee wa mashuka. Napigiwa simu huko.
Maiki zikawa nyingi.
Yaani sasa simu zikawa nyingi na mic zikawa nyingi. Baada ya pale. Baada ya Aziz Ki nimekuja nimepiga kinjunga changu fresh kabisa.
Ukapaka na mafuta.
Acha na kupaka mafuta kwanza. Nimepiga kwanza kinjunga, niko nyumbani kwanza nikajinakshi, nikajirekodi pale, nikatupia kwenye group la Yanga.
Mm. Huna muda.
Ulimtumia pia na Mpenja nakumbuka.
Sasa nisikilize, mimi Mpenja hata sina namba yake sina mpaka ninavyoongea hivi. Namba Mpenja mimi sina. Yaani mimi nilitupia kwenye group la Yanga. Kwa Mpenja alichukua kule.
Mm.
Kwa Mpenja alivyochukua kule ndo akaiweka
Peji yake.
Instagram yake.
kwenye peji yake kwamba atakayeshinda atapata zawadi ya shilingi 50,000 na jezi mpya OG.
Mm.
Na ukashinda.
Na katika watu waliosemwa siku ile mimi namba 1.
Mm.
Na katika watu walioniongelea sana ni wana Simba.
Mm.
Na akiwepo Ahmed Ally.
Mm.
Yaani wakina K Mzwanda, wakina nani Past Milioni, si wakina, yani wakina Mzalamo, si wakina Ahmed Ally.
Haji.
Yaani kila mtu alikuwa akihojiwa anasema kwamba, anasema hivi yule mtu ana familia.
Mm. Hapo umekula zako unjunga, ujali wala nini?
Yani,
Umekula kipensi chako hapo.
sio, yani umefanya kitu unachokipenda. Yaani ujue unapopenda kitu hata ukiambiwa fanya kitu fulani lazima ufanye.
Mm. Sawa.
Mzazi mwenzako waga unawasiliana naye?
Nawasiliana naye vizuri kabisa.
Baada ya kuona zile picha umekula ubukto umeukunja mpaka huku.
Bahati nzuri hata hajawahi kuniuliza hilo swali. Yaani sijawahi kuulizwa swali kwamba kwani ulikuwaje mpaka ukafanya vile.
Au si mkubwa ana.
Kwa sababu hata kama si mkubwa ana, ujue kwamba mitandao sasa hivi ni mingi.
Mm.
Yaani hata kama ana lazima ataona hata kwa mtu.
Yeah, mwenzako bwana
Mm.
Kwa sababu naweza kusema kwamba huyu mtu mbona kama tunamjua.
huyu.
Unajua kwa sababu mimi sasa hivi nishakuwa trend sana kwamba hata umeona, kwa hiyo ina maana kwamba hata kama hajaniona yeye, ataniona mtu anayenijua ambaye
Awe mtu mkubwa sasa hivi.
Ataambiwa tu.
anamjua, lazima ataambiwa kwamba bwana muangalie huyu mtu si suna huyu.
Mm.
Mzazi mwenzako huyu.
Alafu ikaenda ile pale nikaja nikapata zawadi.
Mm.
Na nimefika pale uwanjani nimepiga kinjunga safi nikaweka futa linang'aa hivi.
Ukajipaka kwenye upaja.
Kuna picha moja ya kikatili ilikuwa inasambaa sana, umekula zako ubleach.
Ndo nakuja huko kote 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 huko nakuja.
Alafu huna muda.
Baada ya hapo ikaisha hiyo.
Mm.
Imekuja Pacome. Kwanza imekuja ya Msuli.
Mm.
Msuli na imani hakuna mtu aliyeenda na Msuli.
Mm.
Hakuna mtu aliyeenda na kila mmoja alivaa Msuli, lakini hakuna mtu ambaye ilikuwa kama ni kitu kigeni. Ushaelewa? Lakini imekuja Pacome.
Mm.
Yaani sikujua kwanza ile picha nimepigwa saa ngapi? Na yani siku
Mashushushu.
Ulikuwa unakatiza mitaa tu tunakuona.
yani nashangaa nipo uwanjani mtu ananionyesha picha.
Eh. Kamera zishakunasa.
Bwana, kwani sio wewe huyu? Nashangaa ameandika pale sawa bleach tupake lakini tuangalie na sura zenyewe.
Ile picha nilipoiona
Jamani.
nilishtuka sana.
Sasa nikafikiri nikasema hivi huyu mtu kwani bosi bwana hata angeandika maneno mengine hata kumfurahisha mtu. Sasa ina maana kwa mimi stahili kupaka bleach. Kwa sababu na ile pale sasa ile picha ile ndo baada ya jana yake kesho yake baada ya nani wakina Ahmed Ally na shinda na Juani Galaxy, picha ya kwanza kuipost ile.
Ile umekula zako ubleach.
Au sasa mbaya zaidi tumekuja kupangiwa na Mamelodi. Kigogo ndo mtu wa kwanza kupost tena ile picha.
Okay.
Kumbe mtu mzito sana. Unaspana sehemu muhimu.
Yaani nakwambia yani kwa hiyo ina maana hao watu watatu mimi ndo wamenipa majina, wamenipa jina hapa mjini.
Sawa, mzee. Sawa, mzee wa mashuka.
Naam.
Simba sasa hivi inataka ifuate nyayo za msimu.